Inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV, hii hapa ni Mbavu TV, fanya kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Na leo tupo kwenye maadhimisho ambayo yameandaliwa na wana wa sanaa. Na huyu unayemuona hapa ni mtu mkubwa sana kwenye sanaa hapa kwetu. Na kama maandalizi yote yamefanyiwa hapa, na yeye ameunga kitu hapa. Ngoja tuwe na kitu kidogo ambacho tunaweza kusikia kwa sister hapa. Inakuwaje dada?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yanaenda?
Ah, mdogo mdogo.
Hivi siku ya leo umeona ni siku gani kwako kwanza vile?
Yaani leo upande wangu naweza nikasema ni siku ya huzuni, pia vile vile ni huzuni uliochangamana na furaha.
Na furaha.
Ndio.
Hivi vitu ambavyo vimeandaliwa hapa, labda pengine kwako unaweza ukatuambia kitu gani kwa kitu ambacho kimeandaliwa hapa?
Kwanza hapa jamani, tupo kwenye tukio la msiba na wasanii wetu hapa kambini kwetu mastaa wawili wakiwemo Jackson wa Kizazi Kipya pamoja na Elocho ndio amefikwa na msiba huu. Kwa upande wa Kizazi Kipya huyo aliyofariki ni babake mdogo, kwa upande wa Kilozwe ni babu yake mlezi. Lakini sasa sisi, mimi kama mimi ni msanii wa maigizo na mimi na Kilozwe tuna meneja wetu mmoja na kundi letu moja, kundi letu linaitwa MKS na meneja wetu anaitwa Charles Mbilicha. Kwa sasa sisi wanasanaa tukakaa kwa pamoja tukaona hamna tufanye jambo, tukaomba jana wahusika wa msiba kuwa kwa siku ya leo sisi ndio tutakaochukua nafasi ya kuwalisha watu kama Mungu alivyotuwezesha pamoja na meneja wetu. Kweli tumealisha watu, watu wamekula na kusaza. Chakula kimebebwa nyumbani, chakula kimebaki kwa ajili ya watakobaki hapa msibani wapate kula jioni.
Hivi kitu kama na kiwaga kinajitokeza kwa kila msanii ambaye anapatwa na shida au imejitokeza tu kwa huyo?
Ina maana hichi kilikuwa kijawahi kutokea, lakini sasa hivi ndo tumekaa chini, ndo tunataka iwe endelevu. Msanii wetu wa kundi letu MKS, mwanafamilia wetu akipatwa na tatizo, hichi kitu kitakuwa kinajitokeza mara kwa mara. Ndio.
Hivi kwa swala ambalo limefanyika hapa kwa leo, kuna baadhi ya mastaa ambao hawakufanya ule mchango au wote walijumuika kwenye mchango?
Kuna baadhi ya mastaa ambao tunao hapa na wengine hawakufika kabisa toka hiyo jana mpaka leo, wengine hawakufika. Lakini nashukuru kwa yeyote aliyofika jana na aliyofika leo, kuna mchango wake aliowakilisha. Lakini kwa hichi chakula kilichopikwa hapa na kilicholiwa hapa hakuna mchango wa msanii yeyote, bali meneja wetu Charles Mbilicha ndiye aliyetuma pesa hii shughuli ikafanyika.
Labda pengine mnahisi familia ya Brother Elocho ikoje kwa sasa hivi kwa kitu ambacho mmekifanya hapa kwa leo?
Ina maana hichi tulichokifanya hapa tulitaka tu kuwaambia kwamba jamani, wasichukulie sanaa kama ni mchezo mchezo, kwamba Kilozwe anapowaaga kwamba anaenda location kuwa anaenda kucheza au kufanya robolebole, bali Kilozwe anaenda kufanya kitu ambacho kinaelimisha, kinafundisha, kinahamasisha. Na ndio maana leo tumekuja kufanya hichi tulichokifanya ili yeyote aliyokuwepo hapa jana na ambaye yupo hapa leo apate kuona kwamba sanaa si mchezo, sanaa si robolebole, sanaa si kitu cha mchezo, bali sanaa ni kitu ambacho kinaelimisha.
Hivi sister, wewe kama wewe, kitu hichi ambacho mmekiandaa kwako, unaona kwa sanaa hapa kwetu kitafikisha sanaa hapa kwetu kama sehemu ipi vile?
Mimi nimeona binafsi kwa hili tukio lilotokea litawapa wasanii wengine hamasa. Mwenzako akifikwa na msiba, akipata shida inabidi tushikamane. Na pia vile vile hichi tulichokifanya kuna namna imeonesha sana umuhimu wa sanaa hapa kambini kwetu. Kwa sababu hichi kilikuwa hakijawahi kutokea, leo kimetokea. Na baadhi ya watu hiyo hiyo jana walianza kutamka tulifikia labda mnafanya lobole bole. Lakini kumbe kitu mnachokifanya ni umoja, familia na ujamaa. Hadi mpaka leo bado kuna watu wana familia pia washakuja kutushukuru mara tatu mara nne, kila muda wanakuja hapa wanasema asante asante asante. Hatukujua kwamba anachokifanya mwanetu tunaweza kuja kuvuna hichi tulichokipata hapa leo.
Labda unaweza kuwa na neno moja kama wito kwa wale wasanii ambao labda pengine hawakujumuika na ile swala ambalo mmeliandaa hapa, wapo manyumbani zao.
Ni kwamba niwaambie jamani, msiba si wa umoja. Kwenye birthday wasanii tunajaa sana, michango inakuwa mingi, sifa zinakuwa nyingi, lakini kila tunachokifanya kwenye birthday, wingi, mastaa, sifa, bora hivyo vitu tungevihamishia sehemu kama hizi, sehemu za misiba, ingependeza sana.
Eh bana, zidi kuenjoy na Mbavu TV. Hii hapa ni Mbavu TV. Fanya kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Na leo kwa nami mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera akiwepo GR Brand. Ngoja tupige story na sister mwingine hapa ambaye yupo kimya sana. Inakuwaje dada?
Habari.
Uko poa?
Poa.
Mambo yanaenda?
Yanaenda kweli.
Labda kitu ambacho kimefanyika hapa kwa leo kwako umejisije vile sister?
Ah, vizuri kabisa.
Labda pengine ungetuambia umojawapo wa vitu ambavyo pengine vimeandaliwa hapa.
Hapa ndaliwa mchele, maharagi kwa wingi, kwani watu wamekula wameshiba kweli.
Labda kijiji cha IE kwa sasa hivi unaona wana hali gani kwa vile ambavyo vimefanya kitu kama na hiki hapa kwa leo?
Ah, Ina maana wamepata akili nyingi sana na akili zao zimeongezeka zaidi kwa zaidi kwa kitu kimetendeka hapa kwa siku ya leo.
Labda pengine unaweza kuwa na kitu ambacho umejifunza kupitia na sanaa ya hapa kwetu kwa kufuatana na hiki kitu ambacho umekifanya hapa kwa leo.
Mimi nawapa tu washabiki wazidi kuendelea kuona gisi namna ya sanaa ni vizuri tu. Chombo cha sanaa ni vizuri tu kwa sababu wana upendo, wana umoja zaidi kwa zaidi.
Hivi kwenye jiko kule kuna mastawa hapa kwetu au ni watu ambao mlichukua mtaani?
Wa master tu wenyewe, wasanii tu wenyewe ndio wamepika.
Hivi kama tuseme kwenye msiba hapa kwa leo kulipitikana ile rambirambi ya mchango ya wasanii au vipi?
Hapa imepatikana kweli.
Imepitikana. Eh bana, zidi kuenjoy na Mbavu TV, fanya kusubscribe, like, comment ili wa kwanza kupata vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Na kwa leo ulikuwa na mimi mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera ikiwepo GR Brand. Itumeisha.